العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين وبعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى انفعنا بعلومه. Watukufu wa Islamu, tunataka tujue, inatakiwa tujue sisi hapa tuko katika dunia hii, ametuweka Allah Azza wa Jalla katika ulimwengu huu, lengo ni kumwabudu, ndiyo lengo kuu, ni kumwabudu. Sasa yote atakayejitokeza katika harakati za mwanadamu zote zimjenge mtu huyu ili apate kumwabudu kisawasawa. Utafutaji wa riziki, matibabu, ujenzi wa nyumba, pa kukaa mahala pazuri, ili umwabudu kisawasawa Allah. Tuelewe hivi Waislamu, na kama tungeelewa hivi mambo mengi yangekuwa kwetu ni mazuri na yale mabaya yangepungua mno, lakini wachache wenye kuelewa haya, lakini ndio tuelewe hivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, sikuumba mimi majini na wanadamu isipokuwa waniabudu. Ndio lengo. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na haya yote tumeletewa na Mtume Muhammad sallama. Imekuja Qur'ani ndio mwongozo, na akaletwa Mtume Muhammad sallama kutufafanulia Qur'ani jinsi gani ya kumwabudu au jinsi gani ya kuishi hapa katika ulimwengu. Narudia, lau kama tungeifuata Qur'ani kisawasawa na kumfuata Mtume, mambo yetu yangekaa vizuri sana, lakini tuko mbali mno. Lakini hatujachelewa, tumsogelee Mtume salama maneno yake. Watukufu wa Islamu, juzi hapa kulipita mtihani dharuba duniani hapa, watu wameuliwa, wengine wameumizwa, mpaka wengine wako hospitali mpaka leo hivi, na bado vuguvugu lipo. Ile nimepita hapa duniani, lakini Uislamu kuna mtazamo gani kwa jambo lile? Lina mtazamo gani kama sisi Waislamu? Sababu tushasema kwamba Mtume salama ndio kiongozi na sisi tuishi kama vile ulivyoagizwa Uislamu. Sasa kundi lilikuwepo pale. Je, Waislamu kama walikuwemo mle? Kwa hiyo kuna hadithi mbili tutazisoma hapa tukufu Waislamu, mbili tu zinazoashiria tendo lile. Je, Waislamu kushiriki lile jambo sawa? Hadithi ya kwanza ni ya 669. Hadithi ya 669 katika kitabu Riyadha Salihina. Nasema Wa an Abi Hunaidata, kutoka kwa babie Hunaidata, nani? Wail ibn Hujuri, anaitwa Wail ibn Hujuri. Huyu babie Hunaida ana mtoto anaitwa Hunaida, huyu Wail huyu, radhiyallahu anhu qala, amesema huyu Ibn Hujuri anasema qala Salamatu, amesema Salama ibn al-Ju'fi radhiyallahu anhu qala, Waili anamkoti Salama anasemaje? Faqala Rasulullahi, kumwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo aliyosema kumwambia Mtume sallallahu hapa nani? Salama ibn Yazida al-Ju'fi kumwambia Mtume sallama. Faqala, akasema huyu Yazida, ya Nabii Allah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, araaita, unaonaje wewe, in qamat alaina umarau, ikiwa watatusimamia sisi watawala, tutakaliwa sisi na watawala, yasaluna haqqahum, hao watawala viongozi, watawala hao wao wanadai haki zao kwetu kama raia, lakini wayamnauna haqqana, lakini wao sisi haki zetu hawatugawii. Salama anamuuliza Mtume Salama hapo, unaonaje ya Rasulullah kama tukitawaliwa na utawala huu ambao wao wanadai haki yao kama raia, lakini wao kama serikali hawatupi haki yetu. Fama taamurna, unatuamrisha nini ya Rasulullah? Umeona hapo? Haki ya raia kwa utawala ni kitu gani? Ni usikivu na utiifu. Serikali ikisema raia anatakiwa asikie. Serikali ikitoa amri raia atii, ndio haki ya raia hiyo, ndio haki hiyo. Fa'arada, Mtume salama alipoulizwa lile kama vile hakuelewa vile. Thumma sa'alahu, kisha akamuuliza tena yeye yule bwana, we mbona kama hakuelewa Rasulullah, hili jambo litakuwaje sisi kama tutatawaliwa na uongozi wao wanadai haki yao kwetu, lakini wao sisi hawatupi, unatuamrisha nini ya Rasulullah? Faqala, Mtume sema Rasulullah sallallahu alaihi wasallama akasema, isma'u, kuweni wasikivu, wa ati'u, na muwe watiifu kwa uongozi huo. Fa innama, hakika si vinginevyo, alaihim, juu ya huo uongozi huo, ma humilu, wana jukumu waliolibeba hao, wataulizwa siku ya Kiyama. Wa alaikum, nanyi, ma humiltum, mna jukumu mliolibeba la kusikivu na kutii. Sasa nyinyi tiini na sikieni. Tunaona vizuri hapo jibu la Mtume sallama, hakuambia namna nyingine yote. Sasa nyinyi kuweni wasikivu juu ya utawala huo na muwe watiifu. Yale ya haramu, kutii mambo ya haramu ishasemwa tayari, wala usiwaze je, kama akiamrisha jambo la haramu, lishasemwa huko nyuma. Kama mkiamrishwa jambo ambalo la haramu msitii, mambo ya kawaida tu. Lakini sahaba hapa yeye jibu lake yeye alikusudia, hakukusudia hivi yeye.
Makusudia huyu bwana aliuliza, jibu lililokuja tofauti. Maana yeye alitaka kama wao hawawapeni haki zenu, wao wanadai haki zao, msitii. Ni damu wao umemwaga ugali, hii mwageni mboga. Ndio walifikiri jawabu litakuwa hilo. Mtume akasema hapana, kuweni watiifu na muwe wasikivu juu ya utawala huo. Kwa sababu gani? Wao wanalo waliolibeba jukumu hilo, siku ya kiyama wataulizwa, nanyi mtakuja ulizwa siku ya kiyama, mlikuwa watiifu kwa uongozi? Hakuna mpenyo wa kuvutana na utawala, hakuna. Mtume salama hakuruhusu hilo, kwa sababu mtaumia, mtakufa. Utawala wowote ule hautaki kabisa kuvutana na raia, haupendi, atakuchukulia nguvu vibaya mno. Utawala wote ule, uwe wa Kiislamu, wa kinani, wote hautaki kuvutana na raia, hautaki kabisa. Ndio haya Mtume salama anasema, mkijaribu mnaumia. Kuweni watiifu, nyinyi mtatazamwa lile utiifu wenu na Mwenyezi Mungu, na wale pia kadhalika. Hakuna madai ya kuvutana na serikali kwa nguvu. Maneno haya yanaambiwa Muislamu. Sasa Muislamu wa kweli ndio anatakiwa haya ayakamate. Akisema bwana wewe, mimi sijali bwana, mimi nadai haki yangu bwana, haiwezekani bwana, nataka mabadiliko. Sawa, lakini Uislamu Mtume ndio aliposema, kwa sababu wewe umechanganyika na wenzako, hawana habari kabisa kama hapa sisi tunapita, hawana mwongozo kabisa, uko nao hao, wanajua sisi hapa tukifa ndio tumekufa basi. Lakini wewe sio, wewe hapa unapita, matengenezo ya huko uendako unayatengenezea hapa. Sasa huko ndo kutengeneza kumsikiliza Mtume sallama anavyosema. Kwa hiyo kama Muislamu alikuwepo pale siku ile, amuombe toba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yale yaliyotokea naye amechangia, si muongozo wa Mtume sallama ule. Alafu sasa nyinyi mnadai haki. Haki gani hiyo sasa nyinyi mnafikia hatua mnachoma moto mali za watu, mnaiba, mvuja maduka? Sasa haki za watu gani hizo jamani? Kudai huko watu wanabeba bwana vitu kama wanachukua wapi, labda kwenye nini sijui. Du, Waislamu wamo mle. An Abi Hurairata Wa'il ibn Hujr radhiyallahu anhu qala sala Zaid Salama ibn Zaidan Yazidan al-Ju'fi radhiyallahu anhu qala ya Nabii Allah, ewe mjumbe wa Mungu, araaita in qamat alaina umarau, unaonaje wewe sisi kama tutatawaliwa na uongozi, yasaluna haqqahum, wao wanadai haki yao kwetu kama raia, wayamnauna haqqana, lakini wao haki yetu hawatupi sisi. Yani wayamnauna, wanaziwia, hawatoi kabisa.
Sio kwamba anatoa kidogo kidogo kama hivyo anakupeni kidogo. Hawatoi. Fama taamuruna, unatuamurisha nini ya Rasulullah? Faqala, Mtume sallam akasema, isma'u, kuweni watiifu na utawala huo, wa ati'u, na mwe watii, wasikivu na mwe watii. Fa innama, hakika si vinginevyo, alaihim, wao, ma humiltum, wanalo waliolibeba jukumu, watakuja ulizwa siku ya Kiyama, kwa nini nyinyi hamkuwatendea haki raia na mliwakalia juu? Wa alaikum, nanyi ma humiltum, mna jukumu mliolibeba kama raia kuwatii na kuwasikiliza viongozi. Kwa nini hamkuwasikiliza? Rawahu Muslim, hadithi ameipokea Imam Muslim. Hadithi ya pili, an Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu qala, Abdullah bin Mas'ud, hadithi sahaba kubwa kabisa huyu mashuhuri, anasema qala Rasulullah, Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema, innaha satakunu ba'di atharatun, hakika itatokea kutakuwa baada yangu mimi ya kufa atharatun, athara ubinafsi kutatokea kwenye utawala huu, ubinafsi na umimi yatakuja tokea. Wa umurun, na kutatokea mambo tunkirunaha, nyinyi hamkubaliani nayo, yatatokea matendo yatakayofanywa na uongozi wa kipindi hicho, nyinyi mtakuwa hamkubaliani nao. Anatabiri Mtume sallama zama zijazo huko. Faqalu, wakasema wale, ya Rasulullah, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kaifa ta'amurna, naona pale pale, kaifa ta'amuru man adraka minna dhalika, unamwamrishaje yule ambaye limemfika hilo kipindi hicho kitakachokuja, yeye kafikwa sasa na hayo unayoyasema, amri ni ipi hapo? Maana ndio kiongozi wetu unatuhusia. Qala, Mtume akasema, tuaddu alhaqa alladhi alaykum, nyinyi mnatakiwa kutekeleza haki ambayo nyinyi mmewajibika kwa utawala. Ipi? Usikivu na utiifu. Alafu na nyinyi wayasaluna Allah alladhi lakum, na nyinyi muombeni Allah hilo lenu analowajibeni huyo serikali, muombeni Allah. Hakuna kuvutana na utawala, hamna. Uislamu umekataza. Matokeo mtaumia nyinyi. Serikali haitaki kuvutana na raia, eti wao wanasema hivi, huyu anasema hivi. Serikali mwiko huo, atakukomesha tu. Ndivyo ilivyo serikali. Hiyo serikali ya Kiislamu, hiyo serikali yoyote. Chetu watu waelewe hilo. Wewe nyinyi haki yenu hiyo, muombeni Allah. Kuna mkusaidia kwenye kumwomba Mungu? Ndio. Kwa sababu huyo mtawala sikawekwa na Mungu. Sasa nyinyi muombeeni Mungu, ya Rabbi, huyu mtu uliotuwekea Bwana sisi anatufanya hivi na hivi. Kama mnayo kauli ya namna hiyo, kama ipo, mwambieni Mungu. Msipayuke kule kuwafuata wasiokuwa na dini. Kaeni muombeni Allah, wallahi ataondoa jambo lenu hilo, ataliondoa. Mnapayuka payuka bwana, kama watu hawana mwongozo, mnakwenda kuiba iba vitu vya watu huko. Alafu wewe Muislamu bwana, sasa wewe umekufa kule, haya umekufa kivipi?
Uislamu unakutambua ukifa kule wewe? Haukutambui. Kama haukutambui, uliyatenda nyuma yote habaa mansura. Kama umekufa kule, uliyatenda yote, kheri zote zimekufiria kwa mbali, kwa sababu jambo linaangaliwa mwisho. Ndio vile mtu anaomba, ya Rabbi, hebu nipe mwisho mwema, ya Rabbi, nipe mwisho mwema. Husnul khatima ndio jambo la mwisho hilo zuri. Mtume sallama anasema yamutu almar'u ala ma asha, almar'u yamutu ala ma asha, mtu anakufa kwa lile aliyoishi nalo. Wa yahshuru ala ma mata, na atafufuliwa kwa lile aliyokufa nalo. Wewe umefia kwenye maandamano ya kuiba vitu vya watu huko, utafufuka kwa hilo na vitu vya watu ulioiba. Yale sio maandamano, bali yale vurugu ya wizi ule wa kuiba vitu vya watu. Si tumeshuhudia bwana? Kwa hiyo Waislamu tuangalie mambo haya ya kidunia yakichipuka haya, piga jicho. Mimi ndiyo kweli na mimi nimo. Uislamu unaruhusu hapa? Rudi nyuma. Kwa sababu na kama narudia, wako wenzetu hawana dini, hawana mwongozo. Lakini Mungu anakuambia, Mtume sallam anakuambia, yule mtawala kama hajakupa unachokihitaji, nyinyi hamjapewa, muombeni Mungu na Mungu anasikia. Mtume sallam anasema Allah ana waja wake, anao waja wake, wakitaka hao waja wake, na Mungu anataka pia, na wakiapa Mungu huthibitisha viapo vyao. Sasa kwa nini hawatumii hao watu? Wamuombe Mwenyezi Mungu hilo tunaona tatizo aliondoe. Hao watu hao wakitaka, Mungu naye pia anataka. Ya Rabbi, hebu tuondolee hili, Mungu analiondoa. Wallahi litakuwa jambo kadha kadha, litakuwa kweli. Wapo. Kwa nini wasitumiwe? Unakwenda kuiba vitu vya watu. Kwa hiyo mfumo ule si wa Kiislamu. Uislamu sisi tuna mwongozo, tunataka tuishi ndani ya mwongozo. Ukiona wewe umeingia kwenye mkumbo, kuna jambo wewe kile kile ulitazama, hivi mbona hivi? Uislamu unaruhusu hapa? Ukiona hauruhusu, rudi, acha. Sisi hapa tunapita. Matengenezo ya huko twendako tunayatengeneza hapa. Sasa yale sio matengenezo ya kwenda akhera yale. Umepigwa risasi kule bwana, kama tumbili bwana. Muislamu anapigwa risasi kule kama nyani. Haya, hatima yako inakuwaje? Pigwa risasi kwenye maandamano, sijui kwenye kuiba vitu vya watu huko. Kwa hiyo sisi kama Waislamu tunao mwongozo, Qur'ani na Sunna ndio mwongozo wetu. Tuko hapa kwa ajili ya kumwabudu Allah Azza wa Jalla. Mwongozo wetu Qur'ani na Sunna. Sasa kila jambo tutazame, hili vipi? Tusifuate mkumbo tu, tusifuate mkumbo. Kama wewe ukisema bwana wewe, mimi bwana haki, ninadai haki, sawa, lakini jua na wewe unadai haki wewe. Wewe Mungu hakudai hapo ulipo. Unakwenda kwenye maandamano huko kudai mabadiliko. Mabadiliko ya nini sijui ya Rabbi. Wewe Mungu hapo hakudai haki yake. Bali insanu ala nafsihi basira. Wewe jitazame wewe mwenyewe.
Mungu hakudai. Yawezekana hilo ndio ikawa sababu mpaka Mungu huyo naye akutokomeze huyo. Inawezekana hilo deni lako hilo likawa sababu wewe usipate kutekelezewa na huyo unataka kukupa. Inawezekana, kwa sababu Mtume kishasema ma naqadha alqaumu ahadun illa sullitu alaihim aduwahum, haijavunja jamii ahadi isipokuwa usalitiwa na adui yao. Jamii yoyote ikivunja ahadi, mtu yoyote, umma wote ukivunja ahadi, Mungu atawasaliti na adui yao. Adui ni linaokukera wewe. Sasa wewe hujavunja ahadi. Ahadi gani? Kuchukua ahadi na Mwenyezi Mungu? Ndio umesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Mungu mmoja, Mtume Muhammad ni mjumbe wake. Hiyo ahadi umechukua kati yako na Mwenyezi Mungu. Unamwabudu kisawa sawa na unampokesha kwamba Mungu ni mmoja kweli? Wende pengine ndio ikawa tatizo letu hili. Unampokesha Mungu kisawa sawa, mambo yako umemkabidhi Allah. Shida nayo hiyo. Au kuna ushirikina kidogo ndani humo, nayo hii tatizo. Hajavunja ahadi, jamii haijavunja ahadi isipokuwa usalitiwa na adui yao. Adui hapa si lazima bunduki, lolote lile kero kwako ni adui huyo. Unaumwa, pesa huna, mgonjwa, au utakwendaje? Njaa, ujinga, kukosa ilmu. Kwa hiyo Uislamu na kuhusieni pamoja na kuhusiana nafsi yangu kumcha Allah azza wa jalla. Mambo kama haya tusiyaendee kichwa kichwa. Sisi tuna muongozo Qur'ani na Sunna. Lolote tukio lolote linalochipuka duniani humu tucheki, tusifate mkumbo. Wenzetu hawana mwiko, sisi tunao mwiko. Tumesoma hadithi hapa, tumeziona zilizothibiti kutoka kwa Mtume sallama. Allahu rasulu alam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zidna ilma warzuqna fahama. Salli sallam wa sallam.